Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
TV Habari. Wananchi wa kijiji cha Mpanda kata ya Nyimbili wilayani Mbozi mkoa Songwe wameshikwa na taharuki baada ya mbwa aliyewasumbua kwa siku nyingi kwa matukio ya uhalifu hasa kwa ukamataji wa kuku kijijini hapo kugeuka kuwa binadamu na kuanza kuongea. Afisa mtendaji wa kijiji hicho amethibitisha tukio hilo kutokea na kuongeza kuwa wamekumbwa na taharuki kubwa kuona kitu cha ajabu, binadamu kubadilika na kuwa mbwa na kuanza kufanya uhalifu, kitu ambacho kimewashtua wengi. Inadaiwa mbwa huyo kwa siku alikuwa anakamata kuku kuanzia watatu mpaka watano. Mmoja wa shuhuda wa tukio hilo alisimulia kuwa kuku walianza kupotea muda mrefu, kwa hiyo tulichukua jukumu la kumtaarifu afisa mtendaji kwamba kuna mbwa amemaliza kuku. Hivyo baada ya hapo tumeamka na kuanza kumfukuza huyo mbwa. Tulianza kufukuzana naye kuanzia saa 12 na kufika saa 4 ya asubuhi. Wakati tunakaribia kumkamata akabadilika na kutokea binadamu. Afisa mtendaji aliendelea kusimulia juu ya tukio hilo na kusema baada ya mbwa yule kubadilika na kuwa binadamu alianza kuongea huku akiwaomba wananchi wamuue na kukiri kuwa yeye ni mchawi na ametumwa. Baada ya hapo alijitambulisha kwa jina la Happy Victor, akaomba tusimrudishe kwao Ilemi bali tumuue na kusema kuwa mtoto wake anatuachia tumle sisi, jambo ambalo wananchi wakalipinga na kusema hatuwezi kukuua ila tunakuomba utupe maelezo, huku Mbozi umekujaje? Akajibu, huku kuna mtu amenileta, ila mama yangu ni mshirikina, alichomewa nyumba kule Ilemi, kwa hiyo mimi ni yule mbwa ambaye nilipotea kule Ilemi niliyekuwa natuhumiwa kwamba ni kichaa. Akasema nikivaa hizi nguo nitabadilika kuwa mbwa yule wa kichaa. Kwa upande wa afisa tarafa Mvwawa Haji Hamisi Ibrahim amewataka wananchi kuachana na mambo ya kishirikina, ambapo ametaka wazee wa mila na wachungaji kukemea tukio hilo na kuamua kuwa mtu huyo watamfikisha kwenye vyombo vya sheria kwa tuhuma ya wizi. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya taarifa zingine.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.